Wifi, ujue siku hizi mume wangu simuelewi kaka.
Kawaje?
Kuna tabia ambazo sizielewi. Yaani kabebesha mimba mtoto wa mzee Mkari. Jana mtoto wake wa kiume alikuja kuleta taarifa ya kwamba binti yake amuoe haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo ndo hivyo, yako shingoni wifi yangu.
Kakangu navyomjua
Ndo hiyo habari iliyopo.
Au kasingiziwa?
Ilipofika jana jioni alikuja binti yake na mzee Mkari. Akafika kabisha hodi, nikamkaribisha. Kauliza mmeo yupo? Nikamwambia hapana, hayupo. Nikamuuliza shida. Nikamwambia mimi sijui. Akaketi akamsubiria mpaka jioni imefika. Mtoto wa watu yupo pale nyumbani ameganda kama barafu. Mwanamume akaja usiku, tumelala wote kitanda kimoja, lakini kulikuwa na timbwili humo ndani, akamtimua nyumbani. Kwa hiyo habari iliyopo wifi ndo hiyo.
Sasa Kushauri wifi yangu, Natakiwa uvumilie, maana familia yetu ndio ilivyo hivi.
Niendako. Sawa.
Kwa hiyo cha kufanya wewe vumilia, vumilia ndoa yako, najua itakaa sawa.
Lakini wifi, kuna yanayovumilika lakini na siyovumilika.
Hamna usiwazi, kuna siku tu utakuja kumbuka maneno yangu haya ninayokuambia kwamba uvumilie.
Haya wifi, nimekuelewa, nitajitahidi.
Haya, twende basi.
Haya, sawa.
Nikwambie kitu.
Niambie mpenzi wangu.
Hivi mbona muda mwingi unaumalizia kwa mke wako, mimi unipi muda hata tukaongea tukaenjoy, ni kwa nini?
Ni vile tu hujui ni namna gani nakujali, hujui ni namna gani nakupenda na kukupatia muda. Vivyo unavyolalamika ndivyo hata mke wangu anavyolalamika kwamba simpi muda, muda mwingi naupa kazi. Ninaogopa sana kuwa maskini miaka yote ijayo. Kwa muda mwingi nautumia katika kufanya kazi, najituma, napambana kuhakikisha nabadilisha jina. Natamani nije kuzaa watoto ambao watalisi mali, makampuni, biashara, mashamba na kila kitu ambacho kitawapa furaha, wakasome shule nzuri. Hem, tazama, tupo kichakani hapa na ni watu tunaopendana. Je, tutaendelea kukutana kichakani miaka yote? Tunatakiwa tufikie hatua tuwe na nyumba, na sio tu nyumba ya kupanga, ni nyumba yetu sisi. Nakwambia nimekujengea nyumba, kakae hapa. Abigail, ninapozungumza haya nazungumza kile kinachotoka ndani ya moyo wangu. Elewa kwamba nakupenda. Nazungumza kweli kwamba nakupenda. Kwa hiyo ukiona unanipigia simu sijajibu kwa wakati, sijapokea kwa wakati, unanipigia simu sijajibu kwa wakati, elewa tu ni kwa sababu niko busy kwa ajili ya kesho yetu. Abigail,
Abe,
elewa nakupenda.
Nakupenda pia.
Nashukuru. Alafu nakumbuka umeniambia una kitu cha msingi sana taji kuniambia. Hebu niambie.
Sawa. Upo tayari?
Yeah. Talk to me.
Okay. Au nitakwambia kesho.
Kwa nini kesho? Kipenzi changu, hebu zungumza. Unajua ni kwa nini uzungumze sasa? Ukizungumza nafsi inakuwa huru. Ukizungumza nafsi inapona. Ukizungumza moyo unapumua. Ongea.
Okay, sawa. Takuiga.
Niambie.
Je, upo tayari kwa kile nachoenda kukwambia?
Yes.
Uko tayari?
Niko tayari, ndio maana niko hapa.
Sawa. Au basi.
Kwa nini basi? Talk to me, ongea. Unajua nikwambia kitu? Ukizungumza nafsi inapona. Ukizungumza nafsi inapumua. Ukizungumza moyo unakuwa huru. Zungumza. Mimi ndo Kabwiga niko hapa. Mimi ndo mpenzi wako niko hapa. Zungumza. Unaona uso wangu, unaona macho yangu, nitazame usoni. Uso wangu ni upendo, na hicho ndio kilichopo moyoni mwangu. Nina upendo wa kweli juu yako. Natamani kusikia kila kitu kilichoko ndani ya moyo wako. Tafadhali usinifiche, niambie.
Je, wajua kuwa na ujauzito wako?
Sijasikia. Hem, rudia.
Wajua kuwa na mimba yako?
Wewe una mimba yangu kabisa? Oh my God.
Ndiyo.
Nikwambie kitu?
Ndiyo.
I promise you, nitakuoa.
Kweli?
I swear.
Miezi 6 nyuma nilikutaarifu kuwa na ujauzito wako na ukaniahidi utanioa. Leo hii unanitimua kwako. Vipi tena, huna uhitaji wa mtoto?
Mimba imeendaendaje?
Mimba ipo kwa Kabwiga.
Kwa Kabwiga tena? Kafikafikaje huko?
Baada ya kuamka alikuta Na vile vile baba
Ah, na mimi yangu.
Mke wangu.
anaambia nisiongee chochote, ila mimba iko kwa Kabwiga.
Mtoto anataka nini?
Nenda kwa babake.
Anataka kula kopa. Sio karata. Makopa ya udaga yale.
Huyo ndo mzee mkali.
Haya.
Ndo mzee mkali huyo.
Yale yale.
Moja.
Sawa.
Haya, sawa.
Nataka kopa. Sasa naona tu kadogo hivi. Basi kajumlisha. Weziwe mbili. Sio ni huyu hapa. Unajua huyu ni malaika. Ni sawa? Nimekosea mke wangu. Sawa. Sasa huyu malaika. Basi kati.
Na hii tabia imeanza lini tena?
Sasa jamani, unamuuliza maswali magumu malaika, sasa atakujibu nini? Yeye kasema tu anataka kula kopa, lakini sasa sio kidogo namna hii.
Hizi tabu zote za kazi gani? Mara moja, mara mbili. Haya, naenda mara ya mwisho.
Kaleta. Ah, asante kabisa. Kafurahi.
So kwa mimba hiyo ni kituko tu.
Yaani, umemsikia anavyosema?
Unamsikia mwenyewe, mimi nitamsikiaje? Siko naye wewe.
Kasema eti ninuse kwa hapa.
He? Kwa hapa? Ya nani?
Ya kwako.
Maajabu. Mume wangu, hii tabia imeanza lini? Mbona sikuelewi? Mbona unabadilika kinyonga? Mara makopa, mara kunusa kwapa. Kweli?
Hii, sasa hii jambo. Sasa unamuuliza mtoto maswali magumu magumu. Huyu ni kiumbe cha Mungu.
Penda.
Basi naomba tukunusa kwa hapa basi, tupo hapa.
Aya, nusa.
Ii. Ii. Sasa hapo ananusa kwa hapa, ananusa nguo. Yaani hapo katoe nguo uje ili kusudi ninuse kwa hapa.
Nenda ndani, narudi mara ya mwisho. Usipobadilika na hii tabia, utaniona mimi mbaya. Uhakika nakuapia. Mimi ni kinyonga mtaratibu sana kwenye amani, lakini kwenye vita nakimbia.
Sio mimi, ni huyu malaika. Oh.
Ukome. Wewe sio malaika, ni malaika kwako. Yaani kwangu. Namchukia. Na hiyo mimba naichukia. Yaani laiti ningelikuwa na uwezo, yaani ningelishika shika hilo tumbo nikalibinya binya angalau tu likatoka tu. Linanikalaisha.
Ih, ih, ih. Ih, kaanza kulia. Atakunya tumboni huyu. Atakunya tumboni huyu. Ih, ana hasira. Ih.
Ikizidi hapo, takuachia mji.
Hata ninusa furahi. Kamnunia malaika.
Aya, kazi kwako.
Kasema eti na huko. Yaani anachokitaka yeye anasema na huko. Lakini sasa anafanya hivyo. Nanosa? Ah, nanosa? Nanosa?
We! Hapa ndani sijawa mtumwa. Ulinioa kwa ajili ya kuja kufurahia ndoa, sio kufurahia mateso kama unayonipa haya.
Sasa haya ni mateso au ni kulea mtoto? Hii kachukia tena. Atakojoa tumboni huyu.
Hayo hayanihusu mimi.
Hii. Anaweza kukojolea ubongo.
Kwani shida iko wapi? Hasara ni ya nani?
Mke wangu, ufanye hivyo. Ii.
Lakini mme wangu, kwa hali hii ipo siku nitakuja nikuachie mji. Sitojali kanuni na sheria za kidini.
Mimi na wewe ujue tumefunga ndoa kanisani wewe.
Ehe, kama tumefunga ndoa na unajua taratibu na kanuni za sheria za ndoa, kwa nini ulichepuka? Kwa nini ulitoka nje ya ndoa? Kama kweli unamuogopa Mungu, kwa nini ulifanya hivyo?
Sikuapa kuchepuka, tuliapa kwamba tutakufa na kuzikana, tutakuwa pamoja kwenye shida na raha, sio kutochepuka. Hakuna, kwani tuliapa kutochepuka?
Kwa hiyo dini inaruhusu kuwa na mke mwingine?
Kiapo chetu ni kuwa pamoja kwenye shida na raha. Hicho ni kiapo chetu.
Hii ndo raha unayonipatia, hii ndo raha.
Si kuna shida pia, na inatangulia neno shida. Nitakuwa nawe katika shida na raha, uzima na afya. Hicho ndo kiapo, na iliyotangulia ni shida. Mke wangu, basi fanya hivyo.
Mume wangu, nakuheshimu, nakuthamini na ninakupenda pia, lakini kwa kile kitendo ulichonitenda hakika sitokisahau katika maisha yangu. Subiri siku akitoka hapa, siku ukimzaa aise, utamkuta nimeshamfinyanga mfinyanga, nimeshamtoa hata roho. Namchukia mwanzo mwisho.
Unamchukia malaika.
Malaika kwako, kwangu sio malaika, ni haramu, nimeshakwambia.
Nye, nye.
Yaani natamani, yani laiti ningelikuwa na uwezo mme wangu, basi tu wangekuta humu ndani tumeshamwagana damu tu.
Ya, ya. Nyamaza, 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 nyamaza. Sasa kama hutaki kuona kwa mzee mkali, nenda mwenyewe. Nenda mwenyewe.
Wewe uende mwenyewe. Hivyo namjua vizuri alivyomtata huyo mzee.
Si mjukuu wake na anataka
Hata kama unakosa lingine bado tena unaenda kuongeza majanga mengine. Hivi atakufikiriaje au atakuelewaje? Mme wangu usiondoke, mi bado nakuhitaji, bado nakupenda, usiondoke.
Yani si hautaki mimi, ngoja niende nikamwambia huyu mzee, huyu mjukuu wako anataka kunosa kwapa. Basi ngoja nikae. Sasa mtoto akijinyonga tumboni,
Yaani afe tu. Tena akifa nitafurahi mno.
Akajinyonga na unajua unapata kesi wewe.
Nakuchukia wewe Wako.
Umemtishia maisha.
Hata kama unataka kwenda reba
Kliniki.
Rudi tena Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena Yesu.
Wewe.
Be? Wifi huyo, karibu.
Asante wifi yangu.
Karibu, tupo wifi.
Asante.
Ah, jamani, nipo na chuma chuma mboga hapa nikatengeneze ka ugali. Karibu.
Asante.
Twende ndani basi.
Ndani tena?
Eh.
Wifi, hapana. Hapa nimekuja kukufuata wewe, nyumbani kwangu kuna matatizo.
Kumbe tuje kwa wema.
Sijaja kwa wema.
Ndio mnaenda wapi?
Unaenda wapi sasa tena? Ilikuwa utani. Ni kweli, tangu lini nikakutania wewe? Uliyomkuta kaka wako ndio haya. Kaka, kitu gani hiki? Kaka, unaumwa?
Hapa ni mjamzito. Na hapa nachokifanya, naenda kwa mzee mkali. Yule mzee nataka nikamwashie moto. Kaniroga. Lakini yeye ni mimba.